Hapo jana kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kutangaza maamuzi kuhusu kesi ya mchezaji FEISAL Salum na kusema mchezaji huyo bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Kufuatia taarifa hii ya TFF, alichokiandika aliyekuwa afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio NUGAZ kimezua maswali mengi kwamba yupo upande wa Yanga au yupo upande wa Feitoto. Yeye aliposti picha ya Feitoto na kusindikiza na ujumbe ambao umeandikwa hivi: kila jema huja kwa wakati wake sahihi, alhamdulillah, akamtagi Feitoto. Kufuatia nukuu hii aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga imezua maswali mengi kwamba yuko upande wa Yanga au yuko upande wa Feitoto, huku tukiwa tunasubiri uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo, ambapo utatoka Jumatatu hii Januari 9 mwaka huu wa 2023. Kwa nukuu hii ya Anton NUGAZ, yupo upande wa Yanga au yupo upande wa Feitoto? Yeye ameandika kila jema huja kwa wakati wake sahihi, alhamdulillah, alafu akamtagi Feitoto huku akisindikiza na picha ya Feitoto. Hiki ndicho alichokiandika. Je, unadhani yeye yupo upande wa Yanga au yuko upande wa Feitoto? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo.